Idara ya Ulinzi wa Jamii na Ubalozi wa Uingereza imesema kuwa imejitahidi kulinda sera na maslahi ya watu wenye ulemavu kwa upanuzi wa uhamisho wa fedha kwa wale wenye ulemavu mkubwa na kuboresha vituo vya mafunzo ya kiufundi. Akizungumza wakati wa hafla ya kutambua juhudi zinazofanywa na watu wenye ulemavu, mshauri wa maendeleo ya jamii katika ubalozi wa Uingereza Eunice Likoko amesema ni kwa sababu ya uhusiano bora kati ya serikali ya Uingereza na serikali ya Kenya ambayo imehakikisha kuwa haki na ustawi wa watu wenye ulemavu vinazingatiwa.
Let's continue with the partnership that we have demonstrated during the development of this policy. Through partnership that we are also able to ensure that we are also synergizing our efforts, we are not duplicating activities and documents, and we are using resources properly. Resources are limited, so we need to make sure that we are maximizing.
The Commission introduced Code of Practice on Mainstreaming the Right of Persons with Disability, a foundational guide that calls on public institutions to A, adopt inclusive recruitment and retention practices, ensure physical accessibility of workplace, review internal policies to eliminate systemic barriers, and also to provide reasonable accommodation to employees with disabilities.
On behalf of the British High Commission, we have heard from different stakeholders that currently there are still different challenges that we're experiencing in living, working, supporting persons with disability. Over the years, the United Kingdom and the government of Kenya has continued to work together and have partnered to make sure that we raise attention, bring awareness, mobilize global and national commitments and resources to tackle challenges that are faced by persons with disability, as well as showcase and learn from good practices, innovations, and evidences through research from across the world.
So far, the ministry has already started working on several key areas of the policy.
Na shule ya